Roho ya uasi katika maisha ya watu. Alijua ipidi niende yote linanishindwa hapo, niachie hapo, ili watu wapewe uzima, ili watu wawe viumbe vilivyo hai, ili watu warejeshwe katika tabia na sura na mfano wa Bwana. Yesu angelikuyaka, kumbe tuko na droit ya kufanya dhambi, condamné kufanya dhambi. Kumbe unaweza fanya dhambi na hatutakuuliza kwa nini unafanya dhambi. Yesu angelikuyaka, hata kumbe mchungaji yuko na droit ya kufanya dhambi. Kwanza alimnyang'anyaka, Yesu amemrudishia haya. Nataka mwelewe wa Kristo, vyenye watu, vyenye jamaa, vyenye uzao ilishaka kunyang'anya, Yesu anavirudisha hapo. Niko nawatangazia habari za Kristo Yesu. Nataka mumjue, mumuelewe na mumupende, mumfahamu mzuri. Nimesoma verse moja katika Biblia inasema, je fléchis mes genoux afin d'atteindre la plénitude de l'esprit de la connaissance de Christ à moi. Je fléchis mes genoux afin d'atteindre la plénitude de l'esprit de la connaissance du Christ. La connaissance, la plénitude de l'esprit et puis la connaissance. La plénitude signifie utimilifu. Donc kitu kinaenea, kitu unaweza chochota chibido chinayala. C'est ça la plénitude. Wanasema anaweka magoti yake chini mchana na usiku ili aweze kufikia kujazwa Roho Mtakatifu katika utimilifu na kufikia hatua ya kumjua Kristo katika utimilifu. Avoir la connaissance. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya kupata uzima. Ndiyo maana Yohana anasema amekuja Yesu ili watu wapate na waupate kwa upendo. Unajua hiyo verse, kondoo wapate uzima na waupate kwa upendo. Hii inatupatia ruhusa ya kusema hakuna mtu aliye na uhuru ya kufanya dhambi tena, sababu asili ambayo Adamu wa kwanza aliingiza ndani yetu. Mchungaji, shetani amenidanganya. Shetani amekudanganya. Shetani amenidanganya. Sasa namna gani shetani anakudanganya kama Mungu hakufundishake kweli? Wakristo wenzangu, basi shetani tena amenidanganya, tena nimefanya dhambi. Sasa ninyi Wakristo tu wenye mnasikiaka sauti ya shetani, hamusikiake ya Mungu mwenye anakuambia acha kufanya dhambi. Tunasikiaka ya kusema fanya dhambi, fanya dhambi, asitende, asitende. Ametosha hiyo asili ndani yetu na ametupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu ambao wanaingia kanisani, watu ambao wamefanana kumjua Mungu. Biblia yangu ilisema juu ya corruption. Anasema mwili ya kwanza ilikuwa iko corruptible, na inaomba tuvae mwili, na siku inakuja tutavaa mwili yenye haiwezi kupokea corruption. Kuna dhambi moja imeingia, imevamia sana wanandoa, na Mungu amenibebesha mzigo huu niweze kuwaambia, sababu ni dhambi na inawapotosha wengi pasipo kujua. Ni kitu ambayo Wafaransa wanaita des films pornographiques.
Wanandoa wanazifuata na wanasema sio dhambi, ni dhambi. Inachafua macho, nafsi na mwili wako. Mtu mmoja akaniambia tulikuwa kwenye semina na wametuambia kama uko Maria ukazifuata sio shida. Hiyo hali ambayo Bwana ameiweka ndani yako inakuambia namna gani wewe mtu ambaye umekuwa Maria unaweza jifunza kwa watu wenye wiko wasatanisti, des impudiques, na wengi wanazifuata, na tunapotumia meza ya Bwana wanaikunywa pasipo roho yao kuwaambia chochote. Ndizo zimekufa. Haleluya. Hamutani ambazo zinaingia ikiwa zinaambatana na hali ya Adamu wa kwanza. Na sisi wa Kristo hatuishi kwa Adamu wa kwanza, tunaishi kwa Adamu wa pili ambaye amekupa ushindi juu ya dhambi, amekupa ushindi juu ya mila na desturi, amekupa ushindi juu ya hali ambazo dunia inaweza kuona kuwa sawa, lakini ambazo sio sawa. Mwache niwaone kanisa au ni wa pili. Mnajua kuna hali imeingia katika kanisa na imekuwa kawaida. Hali hii nitaieleza kwa namna mbili ambayo haiambatani na Adamu wa pili, lakini ni sura ya Adamu wa kwanza, mwili wa kuharibika, nafsi ya uasi, nafsi ya kutokutii, nafsi ya kutafuta msaada ambayo sio msaada. Kuna watu fulani fulani, sio wote, ambao wanazania mchungaji akimuelewa maana yake haiko tena katika dhambi. Mbinguni haiko ya mchungaji wa Kristo. Mbinguni si ya Reverend Pete, naye yeye peke ataitwaka kwa jina, na ikitokea jina yake haiko hata ingiaka. Sikia, mnajua hili? Mbinguni haiko ya Josué, mbinguni haiko ya Reverend, mbinguni ni ya Yesu. Ndiyo maana ukifanya kitu angalia kama Kristo anakikubali. Hapana kanisa yangu imekikubali, hapana mchungaji wangu amenielewa, hapana wazazi yangu amekielewa, hapana mume wangu anakipendaka. Unajua mtu akifanya uasherati anachukua mimba, eske anaweza tumia meza ya Bwana Reverend Mubaraka? Sawa? Alafu akiheruka naenda mwake, anafanya modeza, anakuya sasa anatengeneza, mtamupa meza, hamtamupa? Ameacha dhambi yenye ilimtosha kumeza Bwana. Si mnanyamaza? Kanisa mnijibie, eske ameacha dhambi yenye ilimtenga mbele za Bwana? Sio amefanya mwake deza tuasa, haiko tena dhambi. Na wengi wanapotea katika hizo njia, wanaona kama ni kawaida, sababu sisi wachungaji tumeanza kuelewa. Hata kama tunaelewa, haiyabadilisha Biblia. Dhambi ni dhambi. Tendo la ndoa nje ya ndoa, wewe ni baraka. Hii ni asili ya Adamu wa kwanza. Asili ya Adamu wa pili ni kutembea katika utakaso, ni kutembea. Unajua hiki kinaweza kunikosesha mbingu na unaacha. Ni hali imeingia na tumeiona kawaida. Nimeiona hiyo hali. Hiyo hali sio hali ya Adamu wa pili kanisa, sababu jamaa imeelewa kisu chakaenda kwako, na wewe unazania problemu imeisha. Mungu atusaidie sana kanisa.
Jambo la pili katika pointi hii, wengine watu wameanza kufanya hali isiyokuwa sawa kanisani. Mtu anakimbia haraka kufanya ndoa ya serikali, lakini anaacha Kikristo na anaishi salama. Wakisema Mama Maria mshimame, naye anashimama iko Maria. Kanisani hauko Maria, uko Maria kule serikali, hapa baraka. Watu wameanza kukimbilia ndoa za serikali. Kisu unabebesha mimba, basi mfanye si vile muende na meza ya Bwana utakuja. Eske ni meza ya serikali? Onyo la tatu, Bwana yangu anapendaka mimi, Bwana yangu ananipendaka. Ili mfalme Maria mwenye anavala sawa kahaba, aseme bwanangu ananiruhusiaka. Senye unatoka kwako umevala vile, bwanako ndo atakuona ama ni taifa mzima. Pastor nini bwanangu ndo ananiruhusiaka. Eske Adamu wa pili anakuruhusu? Wamama haleluya. Mama haleluya. Unaenda kutairi, unaenda shona vibaya, maziba yote iko nje. Mama ondoa kabisa, unajiheshimu. Tabia za Adamu wa kwanza, ikiwa unasema unaamini Yesu, mnakuja kumaaudiasi mpaka reverend anashindwa kuangalia msura, juu maziba yote iko nje. Na desturi ya dunia hii ya sasa. Nimeangalia mama, hata watu wachungaji wengi wanavaa sawa makahaba, kikwembe mzuri, lakini hapa tunaona maziba nje. Najiuliza asili gani hii, inatokea wapi? Mwangaliane kule, kama ulikuya vile, enda uchome ile libaya. Adamu wa pili alikuja kwa malengo ya kutushindisha asili ya dhambi ambayo Adamu wa kwanza aliingiza ndani yetu. Take asili ya Adamu wa kwanza iko ndani yako, unaweza ukafanya dhambi, sio problem, lakini jua ya kwamba kuna Adamu wa pili alikuja ili aondoe asili mbaya ndani yako na akupatie asili iliyo ya uzima. Mnaona Reverend Bedi hapa? Eske mshingo wake mnaweza katala kupita shitolo? Kinakatala niseme hapana, ni shingo ya Reverend. Sinaweza katala Reverend. Reverend anasema sasa tutateremka bien. Kitu gani nachaka usikivuli? Kuna asili ndani yako. Kuna asili ndani yako. Hii inakwambia kasano. Même si c'est autorisé, mais ça non. Kuna sheria zinakuja. Ndiyo maana kila mara ninaposema hiyo neno hili narudia hapa. Wewe ambaye umebadili dini kwa sababu ya ndoa, eske utaresiste tempête? Mwanamke kuwa mchungaji imefanya hivi kanisa. Ile sio kitu, ile sio shida hapa. Shida zinakuja pale mbele. Kuna shida zenye zinatokea na kanisa zitakubali mwanaume aoe mwanaume. Hata kama kanisa zinakubali, Adamu wa pili hajasema. Si kwamba sababu kanisa zimepatana alafu haiko tena makosa. Achia kwanza pale. Achia kwanza pale. Probleme ziko zinatokea mbele. Na wenye watashindana zile mafleo, ce sont des pasteurs des chrétiens wenye wamekamata asili ya Adamu wa pili. Kuna makanisa zinasema kunywa pombe sio makosa. Watu wanakuwa walevi, wengine wanakufa kijana kwa vesenga. Pamoja na ameenda naye. Bora ufe shangazi na uingie katika ufalme wa mbinguni.
Amina.
Bahali ya kupata mtu katika dunia na ukakosa mtu katika Hamtanipa ameni? Sababu nyote mmeolewesha mzile makanisa. Asili ya Adamu wa pili ni asili inayopinga dhambi, inayokutosha chini ya utawala wa dhambi na kutuleta katika hali na tabia za Kristo ambazo ni utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako acha wizi. Ambia tena. Unajiuliza kwa nini mchungaji unasema tuache wizi? Iko commercial. Ni wa commerçant mko wizi. De vrais voleurs et voleuses. Biblia haitukatazi kupata faida katika biashara, lakini Biblia inatukataza kupata faida kubwa katika biashara. Unajua jinsi mpatalo tukishemo faida yenye iko normal c'est $10. Na wakisanganya kikule unamwambia 50 kumwizi. Aide-toi toi-même et le ciel t'aidera. Hizi ndizo maverse ambazo tunamanipule kila mara. Sio asili ya Adamu wa pili. Amekuja kwa malengo ya kutufanya kwa sura ya Bwana, kwa mfano wa Bwana, na kutuokoa na asili. Jana nimesema juu ya kutokuonesha nguvu za Mungu zinaacha watu wanadharau Mungu. Alafu tabia zetu pia zinaacha watu wanadharau Mungu. Wanapoona mchungaji, kisha mchungaji anakuwa escroc. Reverend kisha kuwa escroc. Sasa wale wengine unakamata deni haulipaki. Ukikopesha pastor wa kiporo hata kulipaka. Oh. Nikopeshe pesa basi nitalipa baada ya mwezi. Ndio Mungu pesa ya maemba. Pesa ya maemba basi. Haya, unampatia hayo hayo. Ndio Mungu pesa ya maemba. Ukishakuwa vile na mchungaji wako, unamjua mwescroc. Upita kumsarau wapi? Umakaribia ukilomba chukwara cha watu unabadilisha njia juu ya deni. Ukishikopa kwa mtu unafunga telefoni, unamtia mliste noir. Uko vrai paka. Hii ni asili ya wizi. Unajikopesha kwa mtu asema baada ya miezi mitatu nitakulipa. Miezi mitatu ikienea unamtia mliste noir na unahama kartie. Hiyo si asili ya Adamu wa pili, ni asili ya Adamu wa kwanza. Ni asili ya Adamu wa kwanza. Kanisa wa Kristo, tutengeneze ushuhuda wa mbinguni. Watu wasidute na Yesu kwa ajili ya tabia yako. Watu wasidute na imani kwa ajili ya matendo unayoyafanya. Haleluya kanisa. Wakati inakuja parapanda, baragumu italia, na sote hatutaona kufa. Kuna sehemu itaona kufa na kuna sehemu nyingine haitaona kufa, lakini sote tutabadilishwa. Kwa dakika moja sote tutabadilishwa, waliotangulia na wale ambao watakuwa wakingaliki wanaishi, itawabadilisha mwili. Wacha nitoe mfano namna gani itapitikana. Nazoea kutoa example telefone Android. Hii ni telefone wanaitaka Android. Hii telefone iko na mamlaka. Mimi naweza tia ndani mega na mimi na partage connexion. Seulement benye biko na mot de passe yangu wifi bata accéder kwa ile réseau. Munifate kanisa.
Hivi ndivyo siku ya mwisho itakuwa. Unajua wametuambia waseme kutakuwa kama televizio, kisha unakuwa unajiona ku televizio. Sivyo. Paulo anasema kwa dakika moja, sekunde moja tutabadilishwa. Hakuna wakati ya kujiona ku televizio. Wale waliofanya masomo ya wanafunzi wa Biblia iliyo sawa Buromba, wakati tunasema juu ya kanisa, kanisa lisiloonekana, tunasema ni kundi la watu waamini wa kweli wasiokuwa na udanganyifu. Na hili ndilo kanisa ambalo Bwana atakuja kulinyakua. Uwe umekufa huko Mamre, uwe uko hai huko Mamre, kwa dakika moja nyote mtabadilishwa, sababu mmebeba mot de passe. Uliza jirani, sio uko na mot de passe ya parapara. Ai, inakuwa uzito kuulizana. Muulize, eske ushapokea mot de passe ya parapara? Hakuna afanya kusema mimi nilikuwa mhubiri, mimi nilikuwa pastor, mimi nilikuwa mzee, mimi ndio president. Hakuna hiyo wakati. Reverend Petri akashikonekte kui wifi, nampatia mot de passe. Napatia na reverend wangu pale, baba yangu. Napatia na ndugu yangu hapa, napatia na ndugu yangu pale, na dada yangu pale, na dada yangu pale. Nikifungula tu wifi mo pa, automatiquement wote wanapata kwa wakati moja. Njo vile enlèvement itafanyikanaka. Haitakuwa habari ya kukuuliza najua nini ulikuwa kwa mzinifu, hakuna ile wakati. Jua nini ulikuwa unapana karoho na nani mtakuulizaga kwanza? Wewe peke unajua gizo unakapana. Wakini kukumbushe. Wewe peke unajua unadanganyaka bibi yako kwa nyumba. Tena unapenda kukumbushake. Tukue connected. Kuwa connected. Biblia yangu inasema baada ya kufa hakuna tena ondoleo la nini? Hata nikuye na kabebula kenye kiko komoshi, mimi nafanya hivi kuserke, hakuna ondoleo ya nini? Ni namna ya kuwanyanyasa na kuwakula pesa tu. Wanasema toa sadaka za wafu, tutawaombea wanaingia mbinguni. Ni namna ya kujitajirisha tu. Hata sisi ambao tunasema vile tunajua ya kwamba tunawadanganya. Pesa zako hazina uwezo ya kuokoa nafsi ya mtu. Damu ya Kristo, Adamu wa pili, ilileta ukombozi katika maisha ya wote. Damu ya Yesu, anasema aliona damu ya nyama imeshindwa, ya kondoo ilishindwa, ya mbuzi ilishindwa, akatoa damu yake mwenyewe. Nimeenda kwenye mafariji ya mtu mmoja Mkatoliki anakufa, baba yangu mkubwa alikufa ni Mkatoliki. Tukaenda kwenye kanisa, wanaitaka kanisa yao nao ama ni sala ya Makatoliki, ni sala ni kanisa, ni misa. Misa. Tukaenda fanya misa, alafu nikasikia padiri, kuna wapadiri wanajua fundisha. Padiri kijana alichapa injili, nikatafuta amini mara ya pili. Alipofika kumwisho akaharibisha vyote. Amechapa injili, nikasema akumbe kuna watu wa padiri wenye wanajua fundisha. Alafu alipofika kwa mwisho akasema sasa tunaomba maombi ili Mungu apokee nafsi yake. Maombi itaacha Mungu anapokea nafsi ya mtu mwenye alikufa mzambi. Maombi itaacha kahaba anaingia mfa. Maombi akaingiza yeye ya pili zitamuingiza. Reverend.
Kile kitu kimekubalika na Bwana. Taifa lote likaabudu Baali, lakini Eliya akasema mimi siwezi. Taifa lote kulikataa. Ukiona mhubiri anasimama hapa anasema kitu kisichokuwa sawa, muachie ache. Tembelea kwa Biblia. Msiendee kuyetu sie wahubiri, muendee kwa Biblia. Biblia iwaongoze, Biblia iwatawale, Biblia iwaangazie. Biblia inasema mtalijua kweli na kweli itawaweka huru. Sasa tuulizane, depuis umezaliwa, eske ushakasikia nouvelle naissance mwa ile kanisa? Mtu mwenye anasema walifundisha nimeamini Yesu, na Biblia inasema anayeamini ana uzima wa milele. Wadada mlio hapa, bora mufe washangazi pahali ya kuingia katika hizo makanisa. Bora ufe shangazi pahali ya kuingia katika hizo makanisa. Wamewabebesha watu mizigo hima kama iko kama mshanga, na unaona mzee wa akili naye anapita njia iko anakanyiza. Sisi tumeanza ingiza vitu visivyokuwa sawa. Namna gani unaweza fanya ukahaba na ukaimba dimashi yako? Namna gani unaweza kuja chetororo na ukapiga kitari yako na roho yako haikwambia kitu? Neema inatupa ruhusa ya kuzidi katika dhambi. Unajua katika Agano la Kale unakuja hapa ulifanya dhambi, unapasuka, unakufa. Lakini neema ya Kristo, hata ulizini asubuhi unakuja ima, hautakufa. Si kwamba Mungu hakukuona, alikuona, lakini amechunga usikie ujumbe huu na umpatie maisha yako. Unakunya chitororo na unaenda mission évangélique na unaenda unapiga kitari na watu wanasema Kristo iko ile kabisa. Mungu anakuacha. Alijua SRT samedi le 10 Josué atakwambia. Unadanganya mume wako, hajajua jinsi kuna marelasio nchi, lakini Mungu amejua tayari na shetani anajua tayari. Unajifanya mtaratibu kanisani, kausha. Mbingu zinajua na kuzimuni na kujua. Nimesikia ka video moja katika magrupu mhubiri Mgogo akisema ingeliwezekana tu kuna nimero ya shetani, kila siku ya meza ya Bwana tungelikuwa tunamuita shetani kuja kanisani, alafu shetani anasimama hapa na mchungaji hapa. Wakati tunakuja tunamuuliza shetani, huyu anaweza kuja? Wewe shetani akisema karibu. Ukikuja anasema huyu ni wangu, huyu ni wangu. Asiye kumbe ushaka kunya meza ya Bwana kabisa. Hivi ndivyo mhubiri Mgogo alisema mchungaji. Asema tungelikuwa tunamuita kila mara mwisho wa mwezi shetani kuja kanisani, alafu atusaidie kuchagua wake. Jana tulikuja tukipandia hapa kwa mwanzo ya mimi, tulimkuta kijana mmoja amefariki pale. Nilisimamisha pikipiki nikamwangalia, kwa kumtazama nikamsikia huruma. Sikuwa na muda ya kumfundisha Injili. Kwa kweli nawaambia kanisa, siku inakuja katika maisha yako mahali ambapo utatamani kumrudilia Mungu haitawezekana. Utatamani kuacha dhambi, itashindikana. Hii ndio inaacha shetani hawezi kusamehewa tena, kwa sababu amebeba roho. Hata umtolee sadaka hawezi samehewa, sababu amebeba roho. Roho haipataki msamaha. Ndio maana Kristo hangeliweza kutuku. Lakini kuna siku tutakuletea wanawake na ukawashindwa. Utakuwa umezoofika sana, umechakaa, sura umekuwa mweupe ikiwa wewe ni mweusi. Dhambi ina uwezo wa kufanya Na ukabadilishwa sura, dhambi na uwezo. Si mnaniona jinsi niko hapa? Dhambi inaweza ni. Unajua mimi nina macho ya kutazama kila kitu. Leo kumekuwa system ya wakati Maria anaingia, anaingizwa na vijana, naye anaingizwa na mabinti fulani, alafu mabinti walivaa na kuambia hata malaya wa uzungu anavaa vizuri kuwashinda. Tulikuwa tunakaa na mke wangu, walitukalisha karibu na wazazi wa bibi na bwana harusi. Alafu mabinti walipoanza kuingia, mke wangu akaniambia, funga macho mchungaji. Akasema funga macho mchungaji. Nikamuuliza kuna nini? Akasema ukitazama unaanguka. Nikasema tafadhali chunga niangalie ili niweze kufundisha watu. Akasema uangalie na kufunga. Nikafungua macho, nikawa kipofu, sikuona tena. Kwenye harusi wadada wamevaa mpaka tunaona venye viko ndani ya tumbo. Wamevaa kuliko makahaba. Amevaa pantalo ya mzuri ya kabambi, lakini yote iko sawa mordore mustike. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, wazazi wa familia, wadada mlio hapa, harusi sio na kuambia mbele za Mungu. Hata mimi mchungaji nilishangaa. Baada ya dakika fulani walipofika pale mbele, cameraman anakwenda kosa angalie wapi, iko na kamera hivi asione. Alafu wazazi wamekaa. Daudi akasema haya nifaa, haya nifaa. Achana na dhambi ndugu yangu, achana na maisha ya unafiki, invid hypocrisy. Adamu wa pili amekuja aondoe ile hypocrisy kwa maisha yako. Adamu wa pili, wewe ungelipigwa na Yesu ungelifanana namna gani leo? Unaweza ukapatia Yesu maisha yako asubuhi ya leo. Tukimaliza mkutano alafu naendelea katika dhambi, haina maana. Yote niliyoyasema ni kwa ajili yako kuishi duniani vizuri, lakini hii ya leo inalenga kuishi mbinguni vizuri, ya kufanya mioyo zetu kuwa migumu tunapolisikia neno la Bwana. Haya mafundisho ni mafundisho ya uzima, ni mafundisho yaliyo na uwezo ya kuokoa nafsi yako. Ndiyo maana Mungu akuwezeshe na aniwezeshe kuishi maisha haya, na siku moja tukutane katika ufalme wa mbinguni. Semeni amina. Nimekuja na mafundisho, nataka haya mafundisho muyachukue iende kusaidia kwa Injili.
Ni kwa neema tu mama, ukiwa una